Kwa majina naitwa Abubakari Halie, ni afisa kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya huduma ya lishe. Kama tunavyofahamu tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, ambapo kama Wizara ya Afya tupo hapa tunatoa huduma mbalimbali mahususi kwetu sisi kama elimu ya lishe, lakini pia elimu ya urutubishaji wa chakula na teknolojia yake. Kimsingi katika dawati letu pale kwenye huduma ya elimu ya lishe tunawahamasisha wananchi kimsingi waweze kuwa na tabia ambayo inafaa katika ulaji, lakini pia tunatambua kwamba kwenye urutubishaji sasa ni kwamba hawa hii ni wiki ambayo kimsingi tunaadhimisha Nane Nane kwa maana ya wakulima, na tunafahamu wakulima hususan walioko pembezoni mwa maeneo mengi ya Tanzania ndio ambao wanazalisha sasa haya mazao ambayo tunasema ndio ambayo tunayatumia kama wizara au kama nchi kufanyaje kuweza kuyaongezea virutubishi. Kwa hiyo tuko hapa ili kuweza kutoa elimu ya urutubishaji na teknolojia yake, ambapo tunasema kama wizara kuhakikisha kwamba tunawafikia na hii elimu. Tuko hapa kwenye banda letu na tunawaeleza kwamba sasa kama wizara zoezi na hii teknolojia ya urutubishaji imelenga kwenye mazao ya aina nne. Moja ni mahindi, lakini pia kuna ngano, mafuta na chumvi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waweze kufika katika banda letu la Wizara ya Afya eneo la huduma ya lishe ili waweze kutambua sasa namna ambavyo serikali imejidhatiti kuhakikisha kwamba inakabiliana na utapiamlo kwa kuanzisha au kuendelea kutoa huduma kupitia huu mpango wa taifa wa urutubishaji wa chakula. Na uzuri kabisa ni kwamba hawa wakulima pia pale kuna teknolojia, kuna mashine ile ambayo inafanya kazi ya kurutubisha au kuchanganya sasa virutubishi na nini na hizi nafaka au mahindi. Kwa hiyo iko pale, wakulima wanafika na wazalishaji au wasindikaji kimsingi wanafika pale, tunawaeleza namna ambavyo ile mashine inafanya kazi na tunawaeleza namna ilivyo muhimu na faida zilizopo endapo kwa hawa wazalishaji watakuwa wanazalisha unga ambao umeongezewa virutubishi, lakini pia na sisi wananchi ni faida zipi ambazo tunazipata tunapokuwa tumetumia vyakula ambavyo vimeongezewa virutubishi. Itakumbukwa kama serikali kupitia Wizara ya Afya tunahamasisha ulaji unaofaa ambao unagusa makundi yote ya chakula, makundi sita, lakini ulaji unaofaa unaendana na kiwango ambacho kimsingi serikali au wataalamu wanafanyaje, wanashauri. Na ulaji unaofaa ni ule ambao unaambatana pia na ulaji wa vyakula vilivyoongezewa.